Sisi jana tumecheza vizuri kumiliki mpira. Sisi tumemiliki mpira mbele ya Kaizer Chiefs. Tulikula ngapi?
Nne.
Tumemiliki Ateba mimi nishajiridhisha kitambo.
Mwenyewe kwamba
Ni mchezaji wa kawaida. Sema ile offside kilitokea nini? Mpaka benchi la ufundi lilisimama. Nenda kwenye vali.
wachezaji,
Kama hujaenda kwenye vali, atucheze. Kama wao walikuwa wapo ovyo, walikuwa na stahili hukumu, wanaweza kaja kutubadilikia ndani ya Benjamin Mkapa. Chagamba, mechi umeishika. Tafsiri kama upo Benjamin Mkapa, maliza ugenini. Kwa ukija kawaida Yanga alikopa na kumanua tu. Yeye anatimiza majukumu yake.
yani anakuonyesha kwamba
Jana tumeona tulivyofungwa, uzembe ulikuwa mwingi, afu mtu anakwambia timu imecheza vizuri.
kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza kati ya Al Masry na Simba, robo fainali ya kwanza, mchezo unatamatika, Simba anakufa chuma mbili ugenini, na ilikuwa kidogo zingehesabika goli 4 ama zingekuwa 3, lakini kulingana na yale ambayo alikuwa akiendea uwanjani kimetokea kilichotokea, goli 2-0, Simba amepoteza. Lakini kabla sijaanza interview, kuna kitu ambacho Miraji aliwahi kuzungumza mwezi wa pili, nataka ukisikilize hicho hapo.
Gamba, kitu ambacho cha kuongeza ni kwenda kuwakumbusha wachezaji wawe makatili.
Wawe makatili.
Uko mbele tunapokwenda tunahitaji ukatili mkubwa mno, kila nafasi goli, kwa sababu uko mbele hatuhitaji pointi.
Ni ngumi jiwe.
Uko mbele tena hakuna pointi.
Konzi kwa mama.
Huko hatuhitaji, ndio maana tumepata faida kwanza ugenini, maana yake kuijua karata yetu nyumbani tunaichezaje.
Pointi. Inachangwa vipi?
Nitakuonyesha nyingine ambayo pia alishawahi kuzungumza, lakini Miraji, kwema?
Kama kana makochari, kama kawa rekodi wa afya mzee wangu.
Mzima kabisa. Vipi hali?
Alhamdulillah, ndani ya Jobegi kwema.
Kwema? Miraji, twende moja kwa moja kwenye mchezo wa jana, mkondo wa kwanza, Al Masry anawakaribisheni nyumbani kwake Suez Canal, mnakufa goli 2-0.
Ndio.
Kwanza mchezo kwa wewe uliuonaje na ulitegemea matokeo ya 2-0 kufungwa jana?
Sikutegemea kwa mchezo wa jana kufungwa goli 2.
Haukutegemea?
Tulicheza vibaya.
Cheza vibaya.
Tulicheza vibaya sana. Ndio maana tumefungwa goli 2. Lakini tungecheza vizuri tusingefungwa goli 2. Na hata kama ingekuwa 2, ingekuwa 2-2 au 2-1. Tulicheza vibaya. Unajua Chagamba, shida yetu sisi tulianza kupenda timu kabla kupenda mpira. Ndio maana ikifika hatua sasa, shida yetu sisi mashabiki
Hapa shida ya nani sasa Miraji? Mashabiki, mashabiki.
wa sasa tulianza kupenda timu, alafu ndo tukaja kupenda mpira.
Alafu ndo
Sasa ikifika hatua tuuzungumzie mpira, tunaleta sasa ule utimu. Chagamba, mchezo wa mwisho wa group stage tunacheza Benjamin Mkapa. Simba tulifunga TV Mwembe Yanga.
Na mkuruhusiwa kwenda uwanjani.
Hatukwenda uwanjani, tulienda Mwembe Yanga. Wewe shahidi, mimi niligombana na mashabiki wenzangu wa Simba.
Ilikuwa vita kubwa sana.
Ushanelewa? Kuto kutumia nafasi. Tena nilikwambia Chagamba, umeona hizi nafasi sisi tunazopoteza? Hizi zitakuja kutugharimu kwenye hatua ya mtoano. Tabia kama ngozi, utajichubua, ukiacha kujichubua rangi yako itarudi ile ile.
Inarudi ile ile, watu wataiona.
Group stage, michezo mingi ugumu tunatia sisi wenyewe.
Hiyo kauli naikumbuka.
Unakumbuka tunatia sisi wenyewe, michezo inakuwa rahisi, tunashindwa kutumia nafasi.
Naikumbuka kwamba hamtumii nafasi afu mchezo unakuwa mgumu.
Watu wakashindwa kunielewa. Jana mashambulizi yalikuwa mengi sana kwenye safu ya ushambuliaji. Watu wakakumbuka sasa yale mambo tulikuwa tunafanya kwenye group stage. Chagamba, tunatakiwa tuanze kupenda mpira. Kwenye kuzungumzia mpira tuzungumzie mpira, ndio uchague timu. Mimi nilichagua timu baada ya kuupenda mpira.
Ya kuupenda mpira.
Kwanza niliupenda mchezo wenyewe na kuujua, afu ndio nikachagua Simba Sport, nikachagua Manchester United, nikachagua Brazil, nikachagua Nigeria.
Chama bovu.
Umeona, Tanzania mimi ndio nyumbani.
Chama bovu.
Hiyo haina kuchagua, we ni Mtanzania tu. Sijui unanielewa Chagamba.
Jana ndio
Kwa hiyo mimi nilianza kupenda kwanza mpira.
mpira afu ukachagua timu.
Sasa watu umeona wa sasa wanashindwa Chagamba yaani kuvitofautisha hivi vitu viwili.
Kuzungumzia mpira.
Mtu anakwambia sisi jana tumecheza vizuri kumiliki mpira.
Kupenda mpira.
Sisi tumemiliki mpira mbele ya Kaizer Chiefs, tulikula ngapi?
4.
Tumemiliki mpira mbele ya Mazembe Kongo, tumekula ngapi?
4. 4.
Tumemiliki mpira mbele ya Uduzongo 1-1 Benjamin Mkapa, nani alipita?
Moja moja hiyo. Mkatolewa
Chagamba, haya mambo ya kumiliki mpira juzi na National Ahly hapa. Umeona juzi tunakula goli 1 msimu uliopita Benjamin Mkapa.
msimu uliopita.
Nani alimiliki mpira?
Nyie.
Chagamba, hizi hatua hazihitaji mambo ya kumiliki mpira. Weka kamba, njoo kati. Mchezo wa jana Chagamba, sisi sio kukosa goli. Sisi sio kukosa goli. Unamiliki vipi mpira nyavu hazitikisiki?
Wengi Miraji walikuwa wanalia na Lionel Ateba.
Alafu unasema eti tumecheza vizuri. Ateba, Janchazi Aua, Kibu Dennis, Mpanzu sawa kacheza vizuri, lakini kuna kipindi Mpanzu alikuwa analeta ubinafsi.
Ndio.
Kaona kila nikitengeneza watu wafungi, subiri sasa nijaribu mimi mwenyewe.
Afungi, acha niende mwenyewe. Miraji, ule ubinafsi au maamuzi mengine?
Vile vile ni ubinafsi kwa sababu Chagamba usimkatie mtu tamaa.
Kwa hiyo aendelee kuwapa.
Wape tu. Wape tu.
Sisi mtaani tunasema sasa hivi piga mwenyewe.
Ateba mimi nishajiridhisha kitambo.
Kwamba
Ni mchezaji wa kawaida, sio mchezaji bora. Leo akikupa sawa shangilia, kesho kama hajakupa wala usimlaumu. Ndio kiwango chake. Kwa sababu gani? Tumeshuhudia viumbe sisi ambavyo tulivyomiliki Simba. Wewe unavyofikiri mechi ya jana una Meddie Kagere kwenye ubora wake John Bocco, unakosaje hata goli moja?
Goli ukosi.
Unakosaje goli moja?
Goli ukosi.
Una Moses Phiri, unakosaje goli moja?
Hauwezi kukosa.
Sio kweli Chagamba. Mona Ateba, Mona sawa anazingua, lakini watu wamechelewa kumjua, ndio maana mimi nilimalizana naye muda tu Ateba. Ushanielewa? Sasa hivi watu wanagusia Dese Mukwala. Kweli alivyoingia Dese Mukwala alichangamka, aliweza kuwagawa wale mabeki. Lakini Dese kwa muda wangu mimi wa kujiridhisha kama ni mchezaji bora, bado kuna mechi, bado kuna mechi nitampa.
Dese kidogo haujafika. Miraji,
Kuna mechi nitampa afu nitakuja kutoa jibu kamili.
kuna vitu ambavyo jana vilikuwa vinazungumzwa na watu ya kwamba wale Al Masry watafika kwa Mkapa, na watakapofika kwa Mkapa ndipo ambapo watakuja kuionja joto ya kwa Mkapa, na sio mashabiki, mpaka viongozi wenu jana walikuwa wanazungumza kwamba tunawakaribisha nyumbani.
Hey. Chagamba, hiyo dhana ni mbaya sana. Hiyo dhana ndio maana mpaka wachezaji imewaingia ya kutegemea Benjamin Mkapa, wameshindwa kuimaliza mechi Al Masry. Chagamba, mechi umeishika. Tafsiri kama upo Benjamin Mkapa, maliza ugenini kwa ukubwa wa Simba mbele ya Al Masry. Chagamba, tumeona msimu uliopita tena mbele ya Yanga kipindi anacheza shirikisho. Marumo kamchukua nje ndani nusu fainali. Kwa timu kama zile, ukija kawaida Yanga alikuwa na kumanua tu. Yeye anatimiza majukumu yake.
Yaani anakuonyesha kwamba wewe ni mdogo kuliko yeye.
Wewe ni mdogo. Mimi majukumu yangu kwenda fainali kuchukua kombe. Napitaje kwa yoyote ninayekutana naye ni adui yangu. Ndio maana Yanga alikuwa hana ugenini, hana nyumbani. Sisi sasa tuna tafsiri nyumbani. Tushapewa mlima ule. Chagamba, yule kocha anayefundisha Al Masry 2008 alikuwepo na National Ali, anajua mashindano. Tena alikuwa bingwa Champions League. Champions League. Chagamba, michezo mingi sana ishabadilika Benjamin Mkapa.
Kachukua kabisa. Mimi nakumbuka Wajeni Galaxy ule.
Michezo mingi. Umeona Jwaneng kashabadilika.
Mnaongoza mbili kwake.
Udisongo kwao walicheza ovyo ovyo ovyo. Benjamin Mkapa ilikuwaje?
Anakuja hana cha kupoteza.
Power Dynamo msimu ulioisha kwao 2-2 ilikuwaje?
2-2.
Haya Chamazi ilikuwaje? Walibadilika, tulichezea Chamazi.
Ilikuwa kidogo.
Mechi tulichezea Chamazi ile.
Mpaka mkakataa uwanja.
Ilikuwaje? Suluhu ya 1-1.
Mkaanza kukataa uwanja.
Chagamba, hizi hatua ni mbaya sana. Zinahitaji wingi wa magoli. Mimi kila siku nasisitiza, tunatengeneza sana nafasi, tunashindwa kuzitumia. Michezo rahisi tunaitia wenyewe ugumu. Mchezo wa jana rahisi.
Miraji?
Sisemi Al Masry wa kawaida, ila mchezo wa jana Al Masry walituonesha kama wao walikuwa wapo ovyo, walikuwa na stahili hukumu, wanaweza kaja kutubadilikia ndani ya Benjamin Mkapa.
Mimi na uhakika nayo.
Na tusiamini Chagamba.
Mimi nina uhakika nayo.
Kwa sababu gani? Tabia ya mashindano ndio zilivyo. Yaani ya mashindano tabia zake ndio zilivyo. Watu wanabadilika.
Miraji, sasa tuzungumze kilichosababisha mpaka mkaruhusu goli mbili jana. Tukiachana na nyie kufunga goli hata moja, mlishindwa. Goli mbili mmeruhusu ruhusu vipi?
Safu ya ulinzi haikuwa vizuri na safu ya ushambuliaji haikuwa vizuri. Yusuf Kagoma, Elie Mpanzu, Fabrice Ngoma walicheza vizuri sana. Yaani ilifika hatua, unajua Al Masry walianza na viungo watatu. Walianza na viungo Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma waliweza kuwawini, wote walikimbilia pembeni na wakapunguza viungo kuingiza mawinga ili mradi watokee pembeni.
Watatu.
Walipata faida ya goli la pili kutokea pembeni. Umeona Shomari Kapombe alisogea sana kwenye gap lake paka wazi. Kapigwa cross ya ndani, ndio kama ulivyoona Pini Pini Kamara katimiza majukumu yake. Ila sasa sehemu alipopeleka mpira wingi wa watu haikuwa sahihi.
Na kwa sahihi. Watu wakarudisha tena.
Watu wakarudisha tena ndani. Na ukitaka kuamini kama wale walikuwa wanahitaji goli la pili, angalia Lanzimeni na refa waliposema ile offside, kilitokea nini? Mpaka benchi la ufundi lilisimama. Nenda kwenye vali.
Wachezaji
Kama hujaenda kwenye vali, hatuchezi mpira. Sisi kwenye haki yetu, Shabalala anaenda kuongea na refa, yeye ni kama vile kirafiki zaidi. Oya, ushaishuhudia Roy Keane, Stefan Effenberg, Patrick Vieira, braza, matukio kama yale au makapteni niliokutajia mimi, kadi nyekundu wanaanza kuchukua wao.
na nimemshuhudia. Au hapana?
Yaani refa kwenye vali lazima uende. Watu wanashindwa kumfuata refa, wakina Mpanzu wote wanakimbia.
Wakina Fabrice Ngoma wazoefu wa mashindano wanashindwa kumfuata refa.
Kwa Miraji hilo.
Wakati Waarabu walituonesha kuna faulo walipiga Jean Charles Ahoua. Ile ni faulo wenyewe wanajua, lakini angalia refa alivyoenda kumtoa kwenye mchezo. Walimfuata watu kama sita, wanamlalamikia, sio faulo.
So walikuwa wanajua eneo.
Wanajua ile ni faulo, sio eneo. Yaani wale wana tabia kwanza kukupa pressure. Yaani uone kama unawaonea sasa uwape ile flavor. Wanajua kucheza kwenye hii michezo kama hii kwenye hatua za mitoano. Afu hasa wanapokuwa nyumbani ugeni, wanajua wachezaji, wanajua kucheza na refa, wanajua kucheza dakika baada ya dakika. Mchezo tuliushika sisi. Mimi huwezi ukaniambia tumecheza vizuri eti kwa ball position kwenye hatua ya mtoano. Ball position uniletee mimi?
Yaani umemiliki.
Nishashuhudia ball position mimi mbele ya Kaizer Chiefs. Labda wewe Simba umeanza kuipenda juzi. Hizi hatua zinahitaji wingi wa magoli Chagamba. Shabalala anamfuata refa, anaenda kuongea naye kirafiki. Umeona? Wakina Shomari Kapombe wazoefu wote wamemkimbia Shabalala. Na Shabalala anafika pale, anamwambia refa nenda basi. Nenda. Wewe Chagamba, unapataje yake?
Anataka kushambuliwa
Alafu Shabalala anajua tabia za marefa wa Afrika wapoje. Marefa wa Afrika kama hutaki haki yako ndo wanakunyima kabisa.
kama uitaki.
Kwa sababu tunajua marefa wa Kiafrika kama mchezo nyuma pazia panakuwaje. Umeona? Sasa wewe kama upushi, wao ndo wanatimiza tu majukumu yao.
Miraji, tuizungumzie Al Masry sasa iliyocheza jana. Ilikuwa ina maeneo gani ambayo uliona kabisa kwamba hapa palikuwa pana pengo, mbona sisi tulitakiwa tupite hapa?
Kwanza kwenye kiungo tuliwawini. Alafu pembeni walikuwa sio wazuri. Tulikuwa tunafanya tunavyotaka sisi.
Jana mko mnacheza kama mko Benjamin.
Kama tupo Benjamin Mkapa lakini tumeshindwa umeona kuyajua ya mashindano yanahitaji nini. Tupo kama Benjamin Mkapa lakini tumeshindwa kujua ya mashindano yanahitaji nini.
Kitu gani?
Haya mashindano yanahitaji wingi wa magoli. Wingi magoli.
Wa magoli.
Ndio maana wale walivyoshinda goli la kwanza kila mtu alikuwa ana furaha.
Dakika zinavyozidi kwenda wananyong'onyea.
Walivyoziona zile dakika 80 kila mtu walikuwa wanajua goli haya, hili goli ni dogo, lakini angalau walivyoshinda magoli mawili wanajua sasa hapa tukienda Benjamin Mkapa tutakuja na mbinu nyingine. Yule kocha ni mkubwa.
Nyingine.
Na haya mashindano mwanangu, ukiona leo mtu kacheza vibaya kamata piga. Kesho atakuja kucheza vizuri huyo, atakuja kukufanyia surprise. Sisi tulimfanyia surprise National Ahli Benjamin Mkapa 2-2 Africa Football League. Tulivyokwenda Misri wao wakajua mchezo washamaliza. Tumeanza kuwagusa.
Mkatangulia.
Wakapagawa. Chagamba, tunatengeneza nafasi ngapi? Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndio.
Leo hatuonekani tunachokiongea wala tusikilizwi. Hakionekani kabisa tunachokiongea Chagamba, wala kisikilizwi na watu watakutafsiri vibaya sana. Lakini Chagamba, mimi narudi pale pale, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akwavyo.
Chagamba, mimi simwazi sana Tanzania Prison. Tanzania Prison kufungwa na Simba sio issue. Hata goli moja tutarudi kileleni. Hata goli moja hilo hilo linaweza likatupa ubingwa.
Ndio.
Mimi namwaza Berkane, namwaza Zamaleki.
Shirikisho sasa. Michuano ya kimataifa hiyo.
Unanielewa Chagamba?
Nakuelewa.
Ndo narudi pale pale, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Chagamba, tunatafsiri ni siku mbaya kazini kwa Ateba, tunatafsiri siku mbaya kazini kwa Chasambi, tunatafsiri siku mbaya kazini kwa Kibi Sawala, lakini hatuwezi kukubali siku mbaya kwa kazini mbele ya Berkane. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali.
Tumeshindwa kuimaliza hiyo.
Haya mashindano ndio yalivyo. Ushanielewa? Chagamba, tukitumia vizuri nafasi, mimi sishangai kuona Simba anaenda nusu fainali. Najua Benjamin Mkapa nafasi tutapata nyingi zaidi ya jana.
Miraji kwa Al Masry.
Nisikilize, Benjamin Mkapa tutapata nafasi nyingi kuliko za jana tukitumia vizuri nafasi. Tukitumia vizuri nafasi. Nipo hapa African Joy. Simuona unyama huu? Yaani nipo hapa African Joy.
Al Masry huyo.
Naongea hiki kitu, tukitumia vizuri nafasi. Tukitumia vizuri nafasi.
Na wao wasitumie vizuri nafasi zao.
Simba kwenda nusu fainali so issue kwa Al Masry.
Miraji, mkitumia vizuri nafasi na wao wasitumie vizuri nafasi zao.
Wao hawawezi kuja.
Maliza.
Hawawezi kuja, watakaa sana.
Miraji.
Nisikilize Chagamba. Nisikilize Chagamba, Waarabu na wajua. Wa Aiza wakiwa na msingi wa goli moja au mbili. National Ahli pale alibadilisha mfumo ndani ya dakika 10 alipopata goli la mapema. Akazuia dakika zote 90. Ndio itakuwa Al Masry.
Na mimi nikukumbushe nyuma Al Masry kuna Zamalek.
Chagamba, nisikilize kitu kimoja, tukitumia vizuri nafasi, Simba kwenda nusu fainali so issue. Kikubwa sisi mashabiki tukatimize majukumu yetu, tukajaze uwanja.
Kwamba mkajaze uwanja. Na hata
Ya Al Masry yashaisha, yapo ya Benjamin Mkapa. Tunafanyaje? Tufanye maandalizi ya kutosha. Sisi mashabiki tuchukue pati yetu, tumalize tiketi kabla tarehe 6.
Tiketi zile zishaisha. Kipindi Al Masry anatua kwenye ardhi ya Nyerere, awe anaambiwa oya, hiyo Lupaso unaisikia wewe ngoma full house.
Hata Jwaneng walikuta hivyo.
Si unanielewa Chagamba? Twende tukamuoneshe Shabalala, tukamuoneshe Kapombe, tukamuoneshe Mpanzu. Sisi majukumu yetu tumefanya nini? Tumemaliza. Yaliyobaki ni majukumu yenu nyinyi.
Miraji.
Ya Al Masry sisi tumesamehe.
Miraji. Miraji.
Ila ya Benjamin Mkapa mkituletea pigo kama za Al Masry, oya oya, wiki mzima tunaruka na nyinyi.
Miraji. Hivi unajua kwamba kwa ukubwa wa Simba sasa hivi haiathiriki na kuwa na mashabiki ama kutokuwa na mashabiki? Unajua hilo?
Hilo tunalijua, lakini Chagamba tunatakiwa tukaoneshe kama sisi mashabiki bora. Kuujaza Benjamin Mkapa sio issue. Na mchezo kama ule Chagamba unakaaje nyumbani afu unaishi Dar es Salaam? Yaani watu wa Mwanza wanashakuja da, watu wa Morogoro, watu wa Tabora, watu wa Mbeya, afu wetu wewe mtu wa Dar mpaka tarehe 7 hujakata tiketi, alafu unajiita wewe Simba. Siku hiyo kila mtu avae sare yake tujuane. We mnyama, kweli we mnyama. Kila mtu siku avae sare yake. Kama Sundown, wewe umeenda juzi hapo. Si umeenda juzi uwanjani wewe?
Wamelazimisha kuvaa jezi.
Si umeenda, umeambiwa kabisa ukitaka kuingia uwanjani vaa jezi ya Sundown. Au hujaambiwa wewe? Na tiketi yako umeshika.
Nimeambiwa. Lakini Miraji, bado sidhani kama kujaza mashabiki kutabadilisha matokeo kama timu yako itacheza hivi na Al Masry atacheza jana kama alivyocheza jana.
Matokeo yatabadilika.
Al Masry akicheza kama jana.
Yatabadilika matokeo. Matokeo yatabadilika. Si mchezaji wa 12. Yeah, tunaamsha kumuonesha Shabalala unachokifanya iko ni sahihi sasa.
Miraji, mpira una mambo mengi. Mimi swali langu ni moja tu. Dakika ya 9 Al Masry wameongoza goli moja kwa Mkapa 3-0.
Mimi siwezi kukatalia hiyo, si utabiri wako. Ila mimi nakwambiaje, sisi tukitumia vizuri nafasi ile mechi tunaimaliza kipindi cha kwanza.
Nimesema tu.
Yaani kipindi cha kwanza sisi tushafuzu. Tukitumia vizuri nafasi. Yaani Ateba kapata nafasi kaweka, Mpanzu kaweka, Kibu kaweka. Chagamba ile mechi sisi tunafuzu ndani ya dakika 45.
Mimi kwa ushauri wangu kwa Fadlu, namchukua Mpanzu namweka namba 9, Dese Mukwala akae winga.
Nisikilize Chagamba, hayo mambo ya benchi la ufundi tuachie benchi la ufundi.
Ni mimi ushauri.
Kikubwa wachezaji watumie nafasi, kwa sababu wachezaji karibuni wote waliocheza mbele kila mtu nafasi kapata. Huyo Ateba analalamikiwa, nafasi kapata. Huyo Mpanzu nafasi kapata.
Wanasema anaikaba timu Miraji. Miraji.
Jean Charles Ahoua nafasi kapata. Kibu nafasi kapata.
Miraji.
Lakini katika watu wote niliokutajia hakuna hata mmoja aliyofunga goli. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nasisitiza pale pale. Pale pale nasisitiza. Tukitumia vizuri nafasi, sisi kwenda nusu finali sio issue.
Sasa
Tutapata nafasi nyingi kuliko tulizopata jana. Haki ya Mungu nakwambia.
Miraji, kwa namna ambavyo mimi niliona jana mlivyocheza, kwa namna nilivyoona jana mnacheza, unahisi kuna mabadiliko ambayo mnaweza mkayafanya? Kwa sababu hii Simba umeanza kuilalamikia matumizi ya nafasi toka mwezi wa 11 tarehe 28.
Wachezaji wajitambue. Wachezaji wajitambue. Mashabiki wametoka Tanzania wameenda mpaka Misri kuwafuata wao. Wanatakiwa wawe na huruma. Huruma inatoka vipi? Wapambane ili kuwaonea huruma. Watu wamesafiri na familia zao. Umeona watu wamesafiri na watoto wao kwenda kuwaonesha Simba. Wachezaji wanatakiwa wajue hawa watu wametufuata huku kwa ajili ya kitu gani? Matokeo mazuri ya jana sio matokeo mazuri. Naona sisi hatukatai kufungwa, tunafungwaje? Sisi hatukatai kusuluhu, tunasuluhu vipi? Sisi hatukatai kushinda, tunashinda vipi? Unanielewa Chagamba?
Nakuelewa?
Jana tumeona tulivyofungwa, uzembe ulikuwa mwingi, afu mtu anakwambia timu imecheza vizuri. Sisi tunataka kumiliki mpira, tumemiliki mpira.
Ila
Watu wanajisaulisha tu. Tumemiliki mpira tena tukiwa na wachezaji bora kuliko hata hawa, tukatolewa. Hizi hatua hazihitaji mambo ya kumiliki mpira. Hizi hatua zinahitaji wingi wa magoli. Kikubwa kusisitiza tufanye maandalizi ya kutosha. Mimi pongezi ya kwanza na hapa viongozi wa Simba. Wameisafirisha timu mapema, imepata utulivu mapema. Jukumu lilikuwa la wachezaji tu. Viongozi wamemaliza majukumu yote yote. Chagamba, kile kitu wanachokifanya viongozi wa Simba ndio kitu sisi kupo tunachokitaka toka msimu ulioisha. Kwa mechi ya jana viongozi wa Simba mimi siwadai. Siwadai. Timu wameitanguliza mapema. Imepata maandalizi mazuri kabisa. Wachezaji wenyewe tu ndio wameshindwa kujitambua, na waliowekewa hela nyingi sana jana wangepata matokeo.
Ile goli la tatu lilikuwa lenyewe bwana, ile soft side.
Ni offside, ni offside.
Ile soft side Miraji.
Ni offside Chagamba.
Ile ya tatu.
Ni offside. Goli lao lilikuwa offside la pili, clear kabisa. Penalty yetu sisi ni clear. Wachezaji wa Simba wamezingua, wameleta utoto kwenda kudai haki yao. Ushanielewa? Ile goli la tatu ni offside clear. Ushanielewa Chagamba? Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja. Umeona msimu huu Msimu huu tukifanya jambo lolote, tunatakiwa mashabiki wa Simba, mona, tuwape pongezi sana viongozi wetu. Tukifanya jambo lolote, na ukiona msimu huu hatujafanya jambo lolote, wachezaji wa Simba wanatakiwa wabebe lawama nyingi sana.
Mimi sijaona kwa
Chagamba, viongozi wa Simba wana kila mchezo unaojua wewe, kila mchezo unaojua wewe, uwe wa CRDB, uwe wa ligi, uwe wa shirikisho, wanaiandaa timu kwa 100%.
Miraji, mimi naona kabisa kwamba mimi timu yako naona wewe ndio unayelalamikia. Mbona mashabiki wenzako wanaona fresh tu?
Kila mtu na ufahamu wake, kila mtu na ufahamu wake.
Mashabiki wenzako mbona hawaoni shida?
Kikubwa tukakutane Benjamin Mkapa. Kila mtu na ufahamu wake Chagamba. Mimi nimeanza kupenda mpira, alafu ndo nikaanza kupenda timu. Kuna mwingine anapenda timu, alafu ndo anakuja kupenda mpira. Kwa hiyo tunapozungumzia mpira, yeye analeta utimu.
Nilikuwa nasikia
Kwa hiyo unatakiwa vile vile ufanye nini? Humsikilize, kwa sababu ndio ufahamu wake. Ukisema usimsikilize, huwezi jua katika maneno yake ataongea, kuna moja yeye utalibeba.
Zile simu zilikuwa napiga jana usiku.
Unajua Chagamba, mtu wa mpira siku zote, mtu wa mpira anaelewekaga mwisho, mwanzo haeleweki. Ila mtu ambaye anayependa timu, nisikilize, mtu anayependa timu anaeleweka mwanzo.
Sasa mbona wale wanaojua mbona wengine
Jana watu wote wameruka na Mpanzu, wameruka na Ateba, alafu watu wote wameruka kuto kutumia nafasi.
wameruka na Ateba. Na wanasema anakabatimu.
Kwenye group stage tuliongea nini? Anakaba timu.
Yaani anaongezeka na kwa 12 upande mwingine.
Leo ndo anajua hivyo. Leo ndo anajua hivyo. Kwa hiyo sisi kipindi ambacho tulikuwa tunaongea walikuwa hatuelewi. Chagamba, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira, yaani ule mchezo wenyewe tu kwanza hutakiwi kuumia moyoni.
Mchezo wa wazi. Utakiwi.
Hutakiwi.
Ule burudani.
Unatakiwa, yani vitu ambavyo vinavyokuumiza ongea, ndo sumu yako inatoa.
Bwana, mimi nikukumbusha kwamba niko na Miraji mara moja na tumemaliza touchline namna hiyo, lakini nataka nikupe kipande kimoja ambacho Miraji aliwahi kuzungumza kabla ya jana au kabla ya leo, na alichokizungumza kinafanana fanana na hichi ambacho anakizungumza sasa hivi ni hicho hapo.
Chagamba, umeziona hizi shida za sasa hivi tunazoshinda kupigia kelele katika safu yetu ya mbele ya ushambuliaji. Ukirudi katika robo fainali zote tulizokosa kufuzu, ndio shida hizi hizi. Robo fainali zote tulizoshindwa kufuzu, kuto kutumia nafasi.
Kwa kutoka kwenu
Kairudie mechi na Wydad tuliocheza Benjamin Mkapa.
naikumbuka.
Kairudie mechi na Kaizer Chiefs tuliocheza Benjamin Mkapa. Kairudie mechi na Orlando Pirates tuliocheza Benjamin Mkapa. Kairudie mechi na National Ahly tunacheza Benjamin Mkapa. Anatufunga goli moja. Kaizirudie hizo mechi. Tulitengeneza nafasi ngapi? Kwa nini hatukui? Tunapenda kila siku kuishia robo.
Na nikukumbusha kwamba tulikuwa tunawezeshwa na MJN Insurance Company, wababe wa kukupa bima kutoka kwenye changamoto zako za kibima, kukupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Na usisahau ya kwamba wako na bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara pamoja na bima kwa ajili ya ujenzi inapatikana pale kwao, na makao yao makuu yanapatikana Dar es Salaam, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Ukifika pale panapoitwa Victoria Place utawakuta pale floor namba 1. Lakini kupitia mawakala wao wote ambao wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, unaipata bima yako katika muda unaohitaji wewe, kwa sababu mawakala wanafanya kazi masaa 24. Bila kusahau ya kwamba tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake. Makao yake makuu yanapatikana Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo pale. Dakika ya 9 Masri anaongoza goli moja hiyo Benjamin Mkapa. Kwanza uwanja wote unazima wote. Alafu sasa ndo nitasikia vizuri watu wanamlaumu Ateba.
Hamna. Hakuna kitu kama hiko Chagamba. Hakuna kitu kama hiko.
Mimi nataka nikamhoji Dede sasa hivi na Sheari.
Kwa hoji wanangu, familia Afrika njoo.
Umeona mazingira yanavyovutia?
Unyama, unyama.
Mazingira yanavutia interview.
Unyama, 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 unyama.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.